Betrayal, usaliti, usaliti.
Mama, mimi nimefika hapa nyumbani lakini na shida zangu nyingi tu, ila shida ambayo imesababisha mpaka nimefika hapa nahisi unaifahamu, na kikubwa mimi na changamoto ambayo inanipoteza kwenye swala zima, tuseme, sijui nianzie wapi, lakini yani ni kitu ambacho kinanifanya mimi nisionekane mwanamume. Mama, mimi na matatizo, mimi na shida, na nimezunguka zunguka huko nikaambiwa mtu wa kutatua shida yangu ni wewe mamangu, na nimekuja hapa nahitaji unisaidie mama, uniondolee hii fezea. Moyo wangu una aibu. Yaani hapo unaniona mimi ni Devi, lakini kule nyumbani naonekana tu ni mtu yani nakuwa kama mwanamke tu mama. Ni bora na mwanamke anaweza akabeba hata mimba. Mimi sina chochote, sina mvuto kwa mwanamke wangu, sina cha kumsaidia. Ndio maana nimekuja hapa unisaidie mama, na naamini inawezekana. Usiniache mama, usiniache nikafezeeka hivi, usiniache nisaidie. Wewe ni mama yangu, hayupo mwanadamu mimi naenda kumlilia shida zangu akanielewa zaidi yako wewe mama. Mama, na kitu nataka nikwambie, lakini naomba unisaidie, unifichie aibu hii, unistiri kama mwanao ulionibeba tumboni miezi 9, ukaninyonyesha miaka 2. Ni wewe mama. Lakini naomba usinipe laana, nahitaji kukwambia ukweli. Mama, mama, mimi jogoo hapandi mtungi.
Badala ya kutuliza hutupa cheche za moto, maneno yake huwasha moto.
Nilikuwa nimekaa pale kwa muda mrefu nikiangalia jinsi gani mwanamke mzuri kama wewe alafu nateswa na mapenzi tena mwanaume mpuuzi kama wewe.
Mpuzi mwenyewe. Wewe kama nani?
Chill bro, nitakurudia.
Wewe kama nani?
Mwanamke kama wewe unahitaji kuchukuliwa na mwanaume ambaye ni mfalme, akakupenda, akakuheshimu na akakuthamini.
Oh, asikia nakwambia. Sikiza nikwambie. Huo ufalme, huo uchifu upeleke huko kwako, sio kwa mke wangu.
Nitakurudia bro. Na kisha akawasambazia ule upendo wale watu wake wote wa karibu, wakakuheshimu na wakakuthamini. So unahitaji kuendelea kubaki na mwanaume mpuuzi kama huyu ama unahitaji comfort?
Hivi dada, nimekuangaza ndani kote huko sijakupata. Kumbe umekuja kujitenga mwenyewe huko.
Nimeona nije huku nje nipungue pungue upepo, maana huko ndani pamoto sana.
Naomba unisaidie. Na nilichoelekezwa naona kama atakukosea wewe, lakini najiona kama nakufa bila mtoto mama. Mimi ndani si kitu. Hapo namwona Devi lakini hana chochote. Mimi sina sifa ya kuitwa mwanamume zaidi ya wewe kunisaidia. Mamangu, narudia kusema nisamehe kwa hiki nitakachokiongea. Nimeelekezwa nije kwako nisaidie, na wewe ndo msiri wangu. Nimeambiwa ili nionekane mimi ndo Devi, ili nizikwe yabaki mtu wa kumbukumbu yangu mimi, nitembee na wewe mwanangu.
Naongea na mwanangu Devi au mwingine? Mimi huyu nimekuzaa mimi, umekaa tumboni mwangu miezi 9. Nisijua tatizo lako Devi. Wewe nimetembea na watu wangapi hapa alafu mpaka wanakuambia mimi ndio nitembee na wewe? Yaani mwanangu.
Niambiwa nitembee na wewe mamangu.
Nani aliyekudanganya utembee na mimi ndio upate kuzaa watoto?
Mama, mimi na shida mama.
Mimi shida kujua hivi wewe ndiye kuzaa mimi una matatizo? Dave.
Mama,
Dave. Tutembee wote. Wewe Dave, unataka kumchapa. Wewe umechanganya nani? Wewe. Hebu niangalie. Heri wewe. Wewe.
Mama nisamehe mama.
Wewe.
Mama nisamehe mama.
Wewe nikusamee nini? Wewe nilikuzaa nini? Au ulizaliwa na wengine?
Betrayal, usaliti, usaliti.
Ulimpa moyo mtu ambaye hajui namna ya kupenda. Leo unasikiliza sauti ya kujuta ndani ya moyo wako. Omaya, we ni mwanamke mzuri sana. Fanya maamuzi sahihi.
Zabibu, hakuna maisha mazuri yanayokosa historia ndani yake. Naamini ni jambo la muda tu. Siwezi kata tamaa kwa sababu ya jana. Kila leo ina nafasi mpya ya kuandika historia. Naamini maajabu yapo njiani.
Dada Omaya, mtu sahihi halazimishwi wala hatafutwi. Mtu sahihi huja kwa wakati sahihi. Acha kutesa moyo wako.
Kila hatua nyuma yangu nasikia mwangwi wa hila. Nilikuwa na kuamini, sasa naona sura halisi. Oh, Maya. Oh, oh, Maya, we.
Pumbavu wewe. Ukome. Ukome kuja kuniletea matatizo kama hayo mimi.
Mama, mama usiniache. Mama nisamehe mimi. Samehe mamangu. Sikuelewa kama ni ujinga naofanya mama. Samahani mama, nisamehe mimi. Mama nimekukosea. Samehe. Usiniache, usinipe radhi mama. Usinipe radhi. Mama, mimi nilikuwa tu na shida hizo tu, lakini kama nimekukosea nisamehe mama. Sirudi kusema lolote. Sisemi tena mimi.
Dave, nimekuchukia wewe. Nimekuchukia. Toka hapa. Kwenda huko. Pumbavu wewe, wewe. Nimekuchukia mimi. Katafuta mama yako mwingine. Hivi maneno hayo umekuja kuniambia? Umetumwa au umerogwa? Au uvutaji wa bangi ndio umechanganya eti? Umekaa Tumboni mwangu miezi 9, kujifungua kwenyewe mpaka nilipelekwa leba. Leo unakuja kuniambia ni laana wewe? Pumbavu zako wewe. Eh! Nimezaa, umezalilishwa mimi. Mbona unanipa aibu mwanangu? Bangi ndio zinawasumbua. Devi, Devi, nilikuzaa mimi. Toka! Katafute mama mwingine, sio mimi. Ah! Ai, si mbona umenifedhaisha mwanangu? Tena isije kujirudia. Takufanyia kitu mbaya au tatafuta mama yako mwingine. Lione. Tembea yenyewe ndio hiyo. Shenzi wewe.
Kivuli kimeanguka, ukweli umefichwa. Nilitoa roho yangu, nikapewa maumivu. Nilipanda imani, nikavuna machozi. Nilimpa rafiki siri, akaiuza usiku. Kila hatua nyuma yangu, nasikia mwangwi wa hila. Nilikuwa na kuamini, sasa naona sura. Betrayal, usaliti, usaliti. Kivuli kimeanguka, ukweli umefichwa. Nilitoa roho.